Baba mzazi wa mtoto Frank Patrick miaka 17 maarufu kama Molingo, mkazi wa kijiji cha Mlamani Center, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, aliyefahamika kwa jina la Patrick Onesimo, ameonyesha kusikitishwa na taarifa za mtoto wake kuwa mchekeshaji wa mtandaoni, jambo ambalo anasema alikuwa halifahamu. Hayo yameelezwa wakati akizungumza na Ayo TV mara baada ya kufika nyumbani kwake, huku akisema mwanaye mpaka anafariki dunia hakuwahi kujua juu ya kipaji alichonacho. Zaidi alijua mwanaye ni mtu ambaye alikuwa akiishi mjini Geita.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Onesimo Mganga, ni mzazi wa Molingo. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 10, kijana Molingo alikuwa anaumwa. Mudi alikuja na rafiki yake hapa akanitafuta. Kwa baadaye alipofika akamkuta huyu mke wangu huyu, mama yangu huyu, mama watoto. Kwa baadaye akamwambia kwamba mimi huyu kijana namjua, ni mtoto wangu, nimemlea mpaka amepata akili. Akamwelekeza sasa mimi nilikuwa kanisani, kanisa la Roman Catholic hapo Katoro. Mudi akaja pale akanikuta, ikabidi tumesafiri naye sasa kwenda mpaka Geita. Baada ya kufika, kabla ya kufika kule Geita alinielezea matatizo. Tatizo lake Molingo alikuwa anasumbuliwa na kutokwa damu puani, na hilo tatizo alilipata akiwa Mwanza. Baada ya kutoroka kwake akaenda kwa mama mmoja. Yule mama akafanya kazi pale, ikabidi amekula shoti. Alipokula shoti akaona sio vizuri kurudi pale kuomba msamaha, akawa ameenda na hela za mtu ambazo ni za gharama ya 45,000. Amefika Mwanza kule amefanya kazi kama wiki moja. Baada ya kupatwa na hilo tatizo kama la kupatwa kama tuseme malaria, alianzia kama malaria. Kwa baadaye akaanza kuvuja damu sasa puani zikawa zinamtiririka. Akaona nirudi nyumbani, akaenda mpaka hapo nyumbani kwa Mudi. Alipofika kwa Mudi akampokea Mudi kama mdogo wake. Alipofika pale kwa Mudi sasa akampokea, ikabidi amempeleka hospitalini pale Geita ya Makoye. Alifika pale kwenye hospitali ya Makoye akakataliwa kwamba huyu hatuwezi tukamtibu, huyu ameshazidiwa sana. Mudi hakukata tamaa, akampeleka sasa ile hospitali ya wilaya ya Geita. Kwa baadaye alipatiwa matibabu na kupata unafuu kama siku tatu, tukaagwa tukatoka mle tukaenda kwa Mudi. Mimi nikawa nimerudi nyumbani. Kwa baadaye, baada sasa wiki nzima tena Mudi akanipigia simu akasema kwamba kijana wako huku ana hali mbaya sana tena, yani kama alikuwa analia kabisa. Nilipoenda nikamkuta kijana wangu ameishiwa damu, ameongezwa diripu mbili huku amechoma sindano na huku. Hapo sasa tayari matibabu yakaendelea tu. Kwa baadaye akapata unafuu tena, akaomba na maji ya kunywa, akanywa mengi sana yale maji, yani alikunywa maji mengi sana yani. Baada ya kupata unafuu tukatoka mle sasa, mimi nikaona kama mzazi haina maana kukaa kwa bosi, na mimi nipo, nikamchukua nikaja naye mpaka hapa nyumbani. Nilipofika hapa nyumbani nikaendeleza tu na tiba ile ambayo tumetoka nazo, vile vidonge tulivyotoka navyo kule alipewa, maana vidonge pamoja na zile dawa za wajawazito. Na mimi nikaongeza kwangu ambayo inaitwa ni kuna mamicha yanaitwa mamwicha, nayo ni mazuri sana kwa kuongeza damu. Huku sasa natumia za kitaalamu na ya kwangu akawa anaitumia hiyo. Baada ya wiki moja sasa akawa kama amepona kabisa, yani nikamwona hali yake ni nzuri. Nimeenda kazini, kijana wangu alikuwa na katabia ka kutoroka. Akanitoroka tena akaenda mnadani. Alipofika pale mnadani akamwona Mudi.
Akamuomba, akamwambia nina njaa. Akampeleka kwenye chakula, akawa amekula, akamaliza, akamwambia nina shida na kahela kidogo angalau kwa kunisaidia. Akampa shilingi 5,000. Akaja sasa mpaka hapa nyumbani. Ulikuwa ni muda wa saa 7. Amefika hapa nyumbani akanikuta mimi nimelala. Baada ya kuambiwa aje kunisalimia akaogopa tena akatoroka. Alipotoroka sasa akarudi kwa Mudi. Kuja kufika pale around ya nani pale nani nenda na amani, akazidiwa. Akapigiwa simu Mudi akaenda kumchukua na kumrudisha tena hospitalini. Tayari alipopimwa akaonekana damu zimebaki 3%. Na ikabidi ameongezewa tena kwa mara ya pili sasa. Basi hapo alipoongezewa akapata nafuu. Ikabidi, ila mimi sasa hapo nilikuwa nimechukia sana, maana mtu namtoa kwenye shida tena yeye anarudi kule kule kwenye shida. Sikuenda. Ikabidi amepambana Mudi kama Mudi. Baadaye alipopata unafuu akamtuma sasa, akaja mpaka nyumbani hapa. Fika nyumbani, kijana wangu bado ana ule woga tu, anaogopa. Akaenda kupanga gesti. Alipopanga gesti pale, mimi sijui sasa kwamba yuko wapi. Nikampigia tena simu Mudi, akasema kaka, huko hayupo. Ameenda wapi? Tujitahidi tu kumtafuta. Nikawa natafuta huku na huku, lakini simuoni. Baada ya siku 4, kumbe dawa zile alizokuja nazo kwa awamu ya pili ameziweka tu mfukoni, na alikuwa amechukua mjaketi wangu. Sasa hicho kipindi ameziweka kwenye mfuko wa jaketi nyingi sana zimo tu, hazinywi hata kuzinywa. Ugonjwa ukarudi tena. Kaenda kulala, kuna duka la dawa hapo. Baada ya hapo sasa kulala, ikabidi watu wasi wanamjua, huyu si ni mtoto wa Patrick huyu. Wakanipigia simu kwenda kukuta pale, sijui alipata nguvu za haja, akawa ametoroka tena akaenda sehemu nyingine, sikumkuta. Nikajaribu kumtafuta tafuta humo sentani, sikumuona. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Hiyo sasa ilikuwa Jumapili. Jumatatu ya kuamkia akaenda tena mnadani kule, akamuona Mudi. Akamuomba na hela tena, akampa shilingi 40,000 kwa ajili ya matumizi yake. Kumbe Mudi ameshamchanganya tu, akamzuka kwamba ninaishi kwa bibi, ambapo ni hotelini sasa nakula pale. Naishi kwa bibi, mimi ameshanipa dawa asili, tiba asili, sasa hivi niko kwa mganga. Akamuongezea 40,000. Alipomuongezea ile hela ilikuwa ni kwa manufaa yake, ila bahati nzuri nikaenda pale kwenye hoteli nikafanya mawasiliano nao. Alipokuja tu akanipigia simu, nikaenda nikamshika kijana, nikambembeleza, nikamrudisha nyumbani. Tumefika hapa nikaanza kumwambia tulia kwanza upone, mambo yako yapo tu, kama ni mambo mazuri yapo tu, tulia ila kwanza upate unafuu. Kijana akanielewa. Ndio hapo sasa nikamtafuta yule mganga wa tiba asili, akamtibu siku moja ambayo alinidanganya kwamba ana mahembe. Kwa baadaye nikaona sio kwamba sio mahembe, maana ile janja janja yake sikulizika nayo. Nikamkanseli kwa siku 2. Ikabidi sasa niende kwenye hospitali ya Wachina ambayo nilielekezwa na baba mzee wa Piko hapa, yuko mzee anauzaga kahawa. Akanitumia sasa mkalemani wake ambaye alikuwa anamjua kwamba huyu anafanya kazi kwenye hilo kampuni. Tukawa tumeenda naye mpaka pale hospitalini. Tukafika, kipimo wanapimia 30,000. Akawa ameweka kile kipimo cha kwenye kompyuta hivi. Yule mtaalamu akaangalia akaangalia, kwa baadaye akataka kunipa majibu mimi tu, nikamwambia hapana. Hii kazi tunayo wawili. Kuna mimi mzazi na kuna bosi wake. Tumsubiri kwanza afike, akishafika utupe sasa majibu. Kweli tukawasubiri, walikuwa sio mbali, wakafika. Moja kwa moja sasa dokta akaanza kutoa majibu. Jibu la kwanza kabisa alilosema, mtoto wenu huyu anasumbuliwa na ini. Ini kiwastani, ini ndo injini ambayo imefeli mishipa yote ambayo ya kusambaza damu Haiendi kwa haraka, inapeleka taratibu sana. Yaani tena mkizembea kidogo huyu mtoto ana hali mbaya. Kwa baadaye wakapima kwenye figo, akasema zile figo zimefeli asilimia nyingi sana, hazifanyi kazi, ndio maana zimesababisha hata uvimbe huu wa miguu. Akasema tena kwenye tumbo, muda mwingi tumbo huu tumbo wa kutunza carbon dioxide, yani kinyesi kikubwa hiki cha kunani, hakifanyi kazi kwa vizuri. Mimi nikahoji, nilipohoji nikamuuliza tatizo sana ni nini? Tatizo la hili ugonjwa ni nini? Nikiangalia kama alikuwa na sikoseli. Aliposema hivyo nikamwambia sikoseli huwa inatokea utotoni au huwa inatokea hata tu akiwa mtu mkubwa. Akasema sikoseli, daktari akasema sikoseli huwa inazaliwa na mtu kufuatana na asili ya ukoo wenu kama ilikuweko. Kwa baadaye mimi nikakataa kwamba kwetu ilikuwa haiko sikoseli, na wala huyu kijana nimemzaa alikuwa hana hata sikoseli. Labda kama ni sikoseli ya kupandikizwa inawezekana labda. Daktari akasema hivi inawezekana kama ni mtu mtaalamu ameshamfanya, ameshamharibu, labda ameshamharibia kitu chake, yawezekana akamfanyizia hiyo. Na lenyewe lipo, ila mimi hapa umefika kwenye tiba ambayo naiamini mimi. Hapo hapo sasa akasema kwamba kwa kweli kama mnataka mumtibishe mtoto wenu, hebu toeni 550,000. Tukamlilia, na wale vijana waliotumwa na Mdi wakawa wametoa kama 110,000. Mimi nilikuwa na 80 na mimi nikatoa ikawa 190,000. Ukijumlisha na 30 ya vipimo ikawa 220,000. Wakatupa kopo mbili za dawa za Kichina ambazo yani sema tu kwamba zilienda na yule mama ambaye ni mama mzazi. Amekuja hapa sasa, tukawa tunamnywesha zile dawa akapata nafuu kabisa. Maana kile kipindi nampeleka kwenye tiba, namtoa pale sentani, alikuwa hata kula kila analazimisha kukirudisha. Yaani akimega tonge moja tu analazimisha kuvirudisha. Akapata nafuu, akaanza kuomba mpaka michembe. Tukawa tunapika mamboga mboga ya majani haya mashiri, mamsusa. Hayo ndio tulipewa maelekezo kwamba kiwe ndo chakula chake. Tulitekeleza kwa kweli kwa asilimia nyingi sana kumchumia haya majani. Huyu mama alikuwa anajitahidi, anachuma mpaka ananunua, naleta, tunaleta maombi. Yule mama yule naye aliyekuwa anamsimamia mwenye kampuni alikuwa ni mzuri sana. Alikuwa anajitahidi mpaka mchungaji anakuja naye hapa anamuombea. Kwa kweli kijana wangu alikuwa anaendelea vizuri. Kwa mtazamo wangu alikuwa anaendelea vizuri. Anakula anavyotaka, na mimi akanipa moyo kabisa, nikaanza na kwenda kazini. Sasa ile siku ya Ijumaa tu ya tarehe ngapi, Ijumaa ya wiki hiyo iliyopita hiyo, akaenda senta. Alipoenda senta mimi nilikuwa sipo sasa, nilikuwa nimeenda sentani tena, na mimi nilikuwa nimeenda kwenye kwaya. Baadaye tulikuwa na zoezi, nikakaa kule, nikafika hapa muda wa saa 3, nikakuta Molingo hayupo. Nikamuuliza huyu mama, huyu vipi ameenda wapi? Akasema huyu amesema akatembee tembee sentani. Hapa akaivisha chakula cha usiku, tukala. Maliza kula saa 5. Mimi nikastuka sasa, huyu yuko wapi? Nikawa nimeamka nimeenda mpaka senta kutafuta tafuta pale kwenye hoteli anapoliaga, nikaambiwa kijana wako amekula hapa chakula cha usiku, tumempa chakula cha shilingi 500. Chakula cha 500 akakila, ila amekula amemaliza, akasema niende nyumbani. Amekuja kabisa huko njia ya kuja nyumbani, mbona sijamuona? Kwa baadaye hapo sasa nikaja tu kulala sasa, sikumuona kwa kweli.
Asubuhi na mapema tena nikaamkia sentani kutafuta, maana alikuwa na tabia ya kulala kwenye maboma akiishiwa nini hela. Akaenda sasa kulala kwenye maboma, sijui alienda kulala kwenye maboma ya wapi.
Na hataki hata kulala nyumbani.
Ataki sasa huo muda tena. Yaani mimi nilikuwa nawaza sijui nini tu kilichokuwa kinamsababisha hiyo hali. Nikatafuta, nikajaribu kutafuta kwenye maboma, maana kipindi anaenda kupanga guest aliishiwa kale kahela, akalala kwenye maboma. Nikawa nahisi tu labda amelala kwenye maboma tena. Nikaanza kutafuta kwenye maboma sikumuona. Ikabidi sasa mwanaume nijikaze, hapa ni mjini, nikikaa tu nitalaza familia hata wadogo wake. Nikawa nimechukua mifuko na basikeli nikaenda tena kwenye mamkaa. Kwa baadaye roho inaniuma tu, niliuza haraka haraka tu, walikuwa wateja kama watatu hivi walikuwa wamenipigia simu, nikawasambazia. Nikamaliza mapema tu saa 7 nikarudi nyumbani nikapata chakula cha mchana. Pomaliza nikaingia tena kwenye safari ya kumtafuta. Kwa kweli Molingo nilimkuta sentani anazagaa, yani amekuwa kama mwehu. Kwa kweli nilishikwa huzuni, nikamshika mkono, nikamleta mpaka nyumbani, nikamvua nguo, nikamuosha. Hiyo sasa ni Jumapili, yani kulala kwake nilimtafuta Jumamosi. Nikampata, nikamuogesha, baadaye kesho yake asubuhi nikayafua yale manguo, nikamuogesha tena, nikamuuliza, twende kanisani sasa mwanangu, eti twende baba. Baada ya kuamka kwenda pale senta, nikaona shati lake kama amelitapikia. Nikamwambia, sasa mwanangu, na ninakoenda ni mbali, mimi naimba kwaya huko mbali, bora wewe ukae tu, na hapa tunaimba misa ya pili, kuja kuisha ni muda mrefu, na dawa zako inatakiwa umeze saa 2 au saa 1. Hapo hapo sasa nikawa nimenunulia chai hapa senta, nikamsihi kwamba nenda ukanywe dawa. Kwa baadaye nikawa nimeenda mimi kanisani. Kurudi kutoka kanisani nikakuta Molingo hajafika hata nyumbani, bado anatarai sentani. Nikawa nimekatuma haka kadogo kake haka ka dada kake haka, Hepi mfuate Molingo sentani ukamwambia baba anakuita uje unywe dawa. Kakawa kametekeleza, kakamfuata. Kwa baadaye Molingo akaja hapa, nimechemsha maji, nikawa nimempa dawa akanywa. Na mjomba huyu sasa alikuwa amekuja, na yeye akawa anamsihi sasa, babu, kwa nini unafanya vitu hivyo? Baba yako unamfedheisha hivyo kwa nini? Akawa anakaimbia sasa, tulia basi nyumbani mjukuu wangu, tulie.